Vipi mzee?
Swali mambo.
Poa.
Mgeni rasmi ameshaongea?
Eh?
Mgeni rasmi ameshaongea?
Ndio akitoka wanaingia yeye.
Ah, afadhali.
Eh.
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kujitambulisha kwa majina, naitwa Sande Deogratias, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametujalia afya, tumefika tukiwa wazima, lakini pia niwakaribisha wageni wetu ambao wametoka makao makuu CRDB, karibuni sana. Wageni kutoka CRDB kanda pamoja na mameneja, karibuni sana Ludewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimepewa nitoe salamu, nitakuwa na machache. Na kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru kwa namna ambavyo wameona inafaa kutupa mwaliko wenzetu wa CRDB katika zoezi hili. Tunashukuru sana. Lakini pia hii inaonyesha dhana nzima ya ushirikiano kati ya benki ya CRDB pamoja na halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Jambo la pili, sisi kama halmashauri, niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari tulishaanza kufanya ushirikiano na benki ya CRDB na tunaye meneja wa tawi ambaye yuko hapa. Niwahakikishie tu wageni ambao wametoka makao makuu pamoja na kanda, tunashirikiana vizuri. Ninaposema tunashirikiana vizuri, nafahamu na pia natambua kwamba CRDB mnazo product nyingi, lakini kwa uchache tu tunayo sisi kama halmashauri akaunti ya ukusanyaji wa mapato, tunashirikiana vizuri. Na sisi kama halmashauri, uwepo wa tawi hili ni fursa sisi kwetu kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwa ufasaha, fedha hazilali kwa watendaji wa kata au wa vijiji. Kwa hiyo tutakuwa na benki ya NMB, lakini pia tunayo benki ya CRDB. Tumeongeza mawakala na hivyo watendaji hawatakuwa na sababu yoyote ya kusema wameshindwa kubenki fedha. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa tumeipata na tumeisha grab na tunaitumia sasa. Eneo la pili ni eneo la product ya akaunti ya kilimo, nayo pia tunashirikiana vizuri. Tayari wenzetu kutoka kanda walishafika hapa, tukakutana na meneja, tukakaa hapa, tukaweka mpango kazi. Tumeshaanza kuwezesha wakulima wetu kwenye eneo la pembejeo pamoja na zana za kilimo. Naamini kwamba kwa kufanya hivyo sisi kama wilaya tutakuwa na uhakika wa kuongeza tija katika kilimo, lakini pia sisi kama halmashauri tutaweza kukusanya mapato yanayotokana na hayo mazao. Lakini la tatu, wananchi wetu kwa maana wakulima watawezeshwa sasa kujikwamua kiuchumi, nyumba moja kwa maana ya kaya, lakini pia kwa wilaya na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo pia hiyo tumeona ni fursa na tayari tumesha grab na tunaifanyia kazi. Eneo la tatu ni mikopo ya watumishi. Benki ya CRDB na product ya mikopo ya watumishi ambao kimsingi wana riba nafuu, na tayari meneja ameshakuja ameongea na watumishi, na watumishi tumewahamasisha kukopa. Na mimi huwa tukikutana na watumishi mara kwa mara huwa ninawaambia, na hapa narudia kusema, kuwa mtumishi wa umma haimaanishi kwamba wewe hautaki kuwa tajiri. Utumishi wa umma ni kama mtu yoyote yule awali. Kama kuna fursa tukope, tuwekeze, na tunapoanza kazi leo na kustaafu pia tupange utaratibu wa kustaafu. Kwa hiyo watumishi wamehamasika na wanakuja kwa meneja kwa maana ya kupata mikopo. Hiyo ni product ya tatu. Lakini eneo la nne ambalo pia niliongelea ambalo tunashirikiana vizuri ni eneo la corporate social responsibility. Wenzetu wa benki ya CRDB wameweza kutusaidia mabati katika shule yetu ya msingi ya Manga, lakini pia nitoe tu wito kwamba kwa sababu tumeanza tuendelee kushirikiana. Tunayo maeneo mengi hasa kwenye eneo la afya, eneo la elimu ambalo bado tunahitaji msaada kutoka kwenu. Kwa hiyo tutakapobisha hodi naomba mtupokee, Na tuendelee kushirikiana kama ambavyo tunashirikiana. Eneo jingine ambalo naona ni fursa kwetu sisi kama halmashauri lakini pia kama benki ni eneo la uwekezaji. Katika kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua eneo la uwekezaji. Tunayo miradi ya makaa ya mawe na chuma ambayo ilikuwa haijatekelezwa kwa kipindi kirefu. Sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kwa ajili ya uhakiki wa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la Mkomang'ombe, lakini pia tunalo eneo la Mundindi ambayo hayo maeneo yalifanyiwa uthamini miaka ya nyuma 2015, lakini tumepata fedha ya kuhakiki sasa kujiridhisha kama wale ambao watakaopata hizo fedha wapo au kuna wengine wameshafariki au kuna namna yote ile. Kwa hiyo tumepokea fedha na kazi hiyo imefanyika, na tunashukuru tuliwekewa timeline, tumetekeleza ndani ya wakati na tumeshamaliza kwenye eneo hilo. Eneo la pili ni eneo ambalo kufanya uthaminishaji upya, eneo la Ketewaka na Maganga Matitu, ambayo pia hayo maeneo tutafanya uthamini na fedha tumeshapata kwa ajili ya zoezi la uthamini, na mwisho ni tarehe 30 Disemba. Na niwahakikisheni kwamba itakapofika tarehe 30 Disemba tutakuwa tumekamilisha hiyo kazi na tumekabidhi vitabu. Kwa sisi kama halmashauri na benki naiona kama fursa, kwa maana kwamba mazoezi haya mawili yakishakamilika, serikali itatoa fedha na hizo fedha zitaenda kuwafikia wananchi wetu. Sasa ni vyema tujipange, tushirikiane. Kwanza wananchi wetu wawe na akaunti, lakini pia tushirikiane kutoa elimu ya ujasiriamali. Na nashukuru sana mkurugenzi ameongea hapa mwishoni kwamba katika benki ya CRDB kuna eneo la kuwezesha elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo naomba tu team up sisi kama halmashauri na timu ya CRDB tuende kule kwenye vijiji ambavyo vitapata hizo fedha, tukae nao, tuwajengee uwezo wa ujasiriamali, tuwafundishe namna ya kuweza kutumia fedha, namna ya kuanzisha miradi midogo midogo ambayo itaenda kuwakwamua. Kwa kuwa tunafahamu na experience imeonyesha maeneo mengine tumejifunza ya migodi ambayo watu walipata fidia, wamepokea fedha, fedha zile wameenda kuongeza wake, wameenda kuingiza kwenye matumizi ambayo sio sahihi. Mwisho wa siku mwananchi anakuja kulalamikia serikali kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kwa experience hiyo, sisi Ludewa hatutaki jambo hilo lijitokeze. Tuanze kujipanga vizuri, na kama ambavyo nimesema, meneja wa CRDB tunaye watawi, tunashirikiana vizuri, tunakaa pamoja wataalamu wangu na ofisi yake, tuweke mpango kazi mzuri wa kuweza kutekeleza hili ili wananchi wetu waweze kufaidika na hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezitoa ili ziweze kuwanufaisha wananchi. Eneo jingine ambalo tunaona ni fursa kati ya halmashauri pamoja na benki ni eneo la mikopo ya 10% ya vikundi. Serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi kimeelekeza halmashauri itenge 10% ya mapato yake kuelekeza kwenye vikundi vya kina mama, vijana pamoja na walemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo pia hiyo tutashirikiana kwa maana ya kuwa na akaunti hiyo, lakini pia tusiishie tu hapo, tuweze pia kuwapa elimu hivyo vikundi viweze kujikwamua. Tunavyo vikundi vya mfano hapa Ludewa ambapo sisi kama halmashauri kupitia CMT tumeanza kuviwezesha, ambavyo tumeona viwe vikundi vya mfano. Tunayo kikundi kimoja cha Ruilo Youth ambacho kiko hapo nyuma hospitali, wanajishughulika na furniture, tunakopesha milioni 30. Tunacho kikundi kingine hapa nyuma hapa cha vijana ambao tumekopesha milioni 35 cha furniture, lakini pia tunacho kikundi kingine cha ufugaji samaki pale Lugalawa tumemkopesha milioni 15. Tunasema kwamba hivi vikundi tunataka tuvifanye viwe vikundi vya mfano, wa graduate wafikie hatua sasa wawe wafanyabiashara wakubwa, tuwalee, ikifika hatua tuwaone wakiwa ni wafanyabiashara wakati, lakini baadaye ni wafanyabiashara wakubwa. Hii nimetolea tu ni mifano baadhi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote tuwachukue pia hao pia ni wateja wetu, tuone trend yao ya biashara, kama kuna sehemu ya kuwawezesha kiujasiriamali ili wakue, ili nao wawe wafanyabiashara wakubwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na mimi kwa kweli.